Custard apple farming is gaining popularity from a large number of farmers since it's highly profitable. Farmers in different parts of the country are now shifting from traditional crops to custard apple. But why is that? It has a ready market and fetches premium prices in the international market. The venture can highly be remunerative. Custard apples are known by many other names such as sitafal, cherimoya, sugar apple, etc. It is not a very popular fruit, especially in India. However, it has many health benefits. It has a leather skin that looks like scales and has sweet flesh with a creamy texture. Its taste resembles other tropical fruits such as pineapple and banana. Potassium and magnesium are found in abundance in custard apples. They dilute blood vessels, which help in reducing blood pressure. Thus, they maintain a healthy heart and prevent cardiovascular diseases like strokes. Today, we have the pleasure of hosting one of the few large-scale farmers of custard apples in Kenya. Thank you, Mato. Hello and welcome to yet another exciting episode of Kilimo na Biashara. Well, this is my observation. Farmers have slowly been shifting from growing traditional crops and most of them growing fruits. What I know is that there is ready market and it fetches premium prices. So today we want to focus on one of the fruits that is actually behaving so well in the market. I'm speaking about custard apples. Most of you know it as matomoko. And if that has not rung a bell yet, then you have to join me in the farm. We learn about this matomoko. Let's go. So, during my research, I discovered that Kinyanjui, our farmer today, is one of the biggest custard apple farmers in the country. How about that? I'm so curious at this level. Huh? Ah, Kinyanjui uko hapa.
Cha
Hello, thank you so much. Naona umebeba bidhaa hapo.
ndio.
So this is custard apple.
Hii ni custard apple, na kwanza nakukaribisha ndio ujue ile kitu nakuja kuona.
Ehe. Asante. Aya, acha nichukue.
Karibu.
Let me try this. Matomoko.
Ndio.
Okay.
Inaojaji
Tamu sana. Unatoa tu seeds ukiendelea.
bado hujapata ile imekomaa uisikie.
Na nimeshangaa umecommercialize this and you are the biggest farmer.
Nasikia hivyo, lakini najua ni mimi sababu sijasikia mtu mwingine amepanda zingine nyingi kuliko mimi.
Sasa twende kwa shamba, nimepata energy.
Aha, karibu. Hapa ni Kiha Farm. Karibu kwa shamba. Karibu.
Kwa tamu sana.
Karibu. Uone vile nazipanda.
Huko kwetu nikwambie inaitwaje?
Inaitwaje?
Cherongore.
Cherongori. Huko kwenu ni wapi?
Kericho.
Kericho.
Na zinamea vizuri.
Oh, huko hiyo temperature ni mzuri sana, hiyo climate.
Yeah. Na ninaona hapa tena uko na avocado, ndizi.
Mimi nakuza kila kitu sababu nafanya kilimo biashara.
Ehe.
Na kwa hivyo kuna kuwaga na wakati wa kila kitu, sababu kila kitu iko na msimu wake. Kwa hivyo hiki kikiisha nauza hiki kingine.
Wow.
Linda, hapa kuna nursery.
Oh.
Hii ni nursery, lakini kwanza nikusungusha kwa shamba ndio turudie kwa nursery ndio karibu.
Aha. Aha. Sawa, tutarudi nursery. Aya, tuende. Na sasa variety gani uko nayo hapa?
Niko na hybrid custard apple.
Aha.
Ile utaona inakuja mpaka 2.5 kgs per fruit.
Ha, hiyo ni heavy. Huko gate niliona pia uko na mafrisian wasafi.
Hizo ng'ombe ndio nasaidia mimi na mbolea, sababu huwezi lima ukulima kama huu Kama huna bolea ya ng'ombe.
Oh, ya hapa. Yeah. Na venye imekuwa expensive. Wow, na tena uko na plantain.
Plantain
Yaani uko na kila kitu hapa.
inasaidia mimi wakati matunda imeisha niwe napata kitu ingine ya kuuza, sababu plantain unauza kila wakati.
Yeah. Ah. Hey, hizi hasa avocado ziko kubwa sana.
Sababu ya kuzipa bolea na maji.
Hey, ngoja. Kinyanjui, mpaka uko na pomegranate hapa.
Pomegranate nilipanda kwa sababu kama shamba iko lazima upande ile kitu utakuwa ukikula.
Wow. I'm so impressed. Literally, I feel like I'm in garden. It's a beautiful garden.
Sasa Linda, hapa ndio utaona custard apple ziko nzuri. Hapa zimezaa kabisa.
Wow. He, he, he. Na ziko mingi.
Ungekuja wakati hazijachunwa.
Kwani zimechunwa hizi?
Zimechunwa kama tani 4
Wow. Clearly, Murang'a never disappoints.
kabisa.
It never disappoints.
Murang'a, watu ya Murang'a ni kazi tu, no wira tu.
Hamjai niangusha. No era.
Linda, hii ndio custard apple.
Sasa kama hiyo ni variety gani?
Hii ni hybrid. Moja inaenda mpaka 2.5 per kg.
Sasa na venye naona matunda nyingi sana hapa na zimeiva na zinanukia sana. Ulianza aje?
Mimi nilikuwa driver. Babangu alikuwa mkulima. Alafu nilipotoka shule nikaenda nikaajiriwa na nikaanza kazi ya kuajiriwa. Kutoka mwaka 2008 nikaona niache kazi nirudie ile kazi ya baba alinionyesha.
Sasa kati ya hizo zote ukaamua kuanza na gani?
Nilianza na kuweka ng'ombe sababu ya mabolea, alafu nikaja nikapanda ndizi, nikapanda custard apple na avocado.
Nimeona watu wengi wanapanda custard apple moja, mbili, matomoko kwa nyumba, si zile za kucommercialize. Wewe uliamua aje kupanda kwa wingi hivi?
Kupanda kitu kidogo itakuwa hasara. Upande nyingi ndio customer, hata wakati wa production utakuwa na bargaining power.
Sasa mtu akitaka kuanza upanzi wa custard apples, anaanzia wapi? Nini anafaa ajue? Hii ni kitu ya kwanza, hii ni kitu ya pili anafaa azingatie.
Kwanza kabisa lazima uidentify mahali unapanda, sababu sand soil haifai, inafaa red volcanic soil, inataka mahali maji inateremka, alafu unatafuta seedling ile ambayo ni mzuri. Kwanza kabisa lazima utafute stock root ile itadumu high temperatures. Na kama mimi huwaga natoa stock root kutoka Meru au Loitoktok, nakuja napanda mbegu kwa karatasi, alafu ikimea ndio ikifika kama futi moja, ikimaliza kama mwaka moja ndio nafanya grafting.
So ni fertilizer gani haswa unatumia hapa? Hii ya organic ama yoyote?
Sana sana mimi natumia mbolea ya ng'ombe au mbolea ya kuku au mbolea ya buzi. Kwanza ya buzi ndio mzuri sana sababu ya zile chembe chembe za buzi inakaa ikirelease nitrogen.
Baadaye utatuonyesha vile kugraft na vile vile kupanda.
Hiyo nitakuonyesha, lakini leader, kuna vile hii miti huwaga inapandwa.
Naona zinamea kupanda juu alafu zinashukisha matawi yake.
Spacing, lazima uache space ambaye ni kubwa kama unataka matunda ambaye ni mzuri. Usilete karibu sana, sababu huwaga inafaa 6 meters kutoka kwa miti, kutoka kwa seedling mpaka kwa seedling nyingine iwe 6 meters kama una shamba kubwa. Lakini kama uko na shamba kubwa weka 7 meters.
Hiyo ni tabia yake ya custard apple.
Custard apple inazalia kwa miti. Kwa hivyo wakati itaenda juu izae, itakuja chini itegeze canopy.
Sasa vile naona ni mzito hivi, hii fruit ni mzito sana, inafaa ipruniwe, mti ipruniwe kabla iangushe hizo fruits.
Pruning huwaga tunafanya kama imeshika chini, sababu ikishika chini sababu ya baridi, matunda huwaga inamwagika chini.
Sasa venye hii fruit ni sweet sana, inaafektiwa na pests and diseases.
Kuna challenge moja kubwa sana ya fruit fly na hiyo ingine ya false codling moth, lakini sana sana mimi huwaga naweka mitego. Hiyo mtego, hiyo fruit fly akija, kuliko kuja kudunga tunda, nakuja naingia kwa hiyo mkebe, Anaguza hiyo dawa anakufa.
Kwa hivyo haisumbuliwi sana na madudu. Lakini sasa nini haswa mwenye anataka kuanza kupanda custard apples anafaa azingatie? Aside from kuchunga ya haya madudu, ni nini ingine anafaa azingatie?
Kwanza kabisa kama we unataka kulima custard apple, lazima uchunge hiyo wadudu, na ile ingine lazima uwe na bolea nyingi ya kutosha kama unataka matunda yako iwe inazaa kama vile umeona.
Sasa kuanzia upande from seedling ya hii custard apples inachukua muda gani hadi ifikie kama hii ya kuharvest?
Kutoka wakati nilipanda inakaa miaka 3, lakini commercially inaanza miaka 5, miaka 6. Maximum ikifika miaka 10 inaanza kuzaa kabisa kabisa kama utaipatia bolea.
Kinyanjui, sasa kama ile variety naona kule iko na miba miba, ni variety gani hiyo?
Kuna jackfruit na kuna ingine umeona pale inaitwa aina ya custard apple inaitwa soursop, na ndio ile
Kati ya hii variety hii ya miba miba, hii soursop na hii ya kawaida, uliamua aje kuipanda hii variety specifically?
soursop ile umeona pale haiko sio tamu kuliko hii, na watu wengi hawapendi ile, ingawa madaktari wengi huwa wanasema ati soursop ndio inasaidia watu kwa ugonjwa ya kansa. Watu wameprefer hii. Na sababu mimi nimelima kitu kibiashara, watu huwaga na panda ile kitu wanataka kwa wingi.
Sasa vile umekuwa kwa hii kilimo kwa muda zaidi ya miaka 10, ni nini manufaa haswa umegundua kuhusu custard apple?
Hii inatumika ku suppress tumor ile iko kwa mwili. Kwa hivyo watu wengi wanapendelea hii sababu hata wakiwa wagonjwa kansa na nini huwaga wanaambiwa sana sana watafute custard apple, na custard apple ndio hizi. Na ndio nilionelea kutoka mwaka wa 2008 nianze ku capitalize na ile kitu wanapenda sana na ile ugonjwa imelemea watu.
Na sasa kati ya hizi fruit zote zenye uko nayo zaidi ya 5, haitumii maji nyingi?
Niko na dam pale ile nimechimbua na excavator, hapo ndio niko na pump na ndio inafanya irrigation. Irrigation nafanya ya sprinkler ya kupiga, sababu mizizi ya hizi miti haziko kule chini, ziko nje sababu miti ni kubwa, na ndio unaona ninapiga na sprinkler.
Sasa huwa una pollinate aje? Kwa sababu najua hizi fruits tamu tamu inahitaji kupollinatiwa.
Linda, kuja nikuonyeshe. Waga nimeweka mizinga ya nyuki pale, ndio nasaidia mimi na pollination. Ziko pande ile na ndio hizi zingine.
Naona inzi wako, si inzi, nyuki. Ziko pale.
Ndio zile.
Ndio zile.
Ndio zile.
Na naona umeiwekea mpaka ka fruit hapo, iko na chakula yake hapo. Iko na maembe.
Ndio, si unaona Linda? Ni 8 na inafanyia hii shamba yote mpaka kwa majirani yote inawafanyia.
As you can see, we are fully armed to show you how to grow this custard apple plant as well as to graft. So this is a show you can't afford to miss. Just join me.
Linda. Mtu ameshachimba shimo.
Naona ashatutayarishia shimo. Ni aje Mutua? Sasa tutaanzia wapi? Na hiyo seedling haitazama ndani ya shimo juu ni kubwa sana.
Hapana Linda. Hii ni topsoil na ile ni subsoil.
Sasa una mix topsoil na manure.
Alafu turudishe kule.
Okay. Hiyo inaweza kukusaidia.
Mutua, kuja hapa usaidie hapa.
Sasa utachanganya hiyo mtwa uweke kule ndani.
Sasa unajaza hiyo shimo na topsoil na manure.
Alafu ukichanganya unaweka kule. Hivyo. Ukichanganya unaweka huko. Weka. Mwaga kabisa sasa. Mwaga kabisa, mwaga, mwaga, kumwaga. Rudisha. Endelea kuchanganya.
Ah, naona mtu ameshamaliza.
Mtu amemaliza.
Aha.
Sasa Linda, nilikwambia hiyo shimo lazima ijae.
Ndio nimeona umejaza topsoil na manure.
Na manyua. Lakini nimebakisha inchi ngapi?
Moja.
Nimebakisha shimo, nimebakisha inchi 6 au 4.
Sasa na inchi 6 unapima aje? Inchi 6.
Kutoka hapa, angalia hii ni inchi 4 kutoka hapa mpaka hapa.
Aha.
Kwa hivyo wakati unajaza shimo unabakisha inchi 4 au 4 au 3, sababu mvua ikinyesha maji inakaa hapo.
Ah. Inaingia ndani.
Na sasa tutapanda.
Ah.
Na kupanda, mtu anatuchukua jembe, unachimba
Ah, so unachimba shimo katikati kwanza.
shimo katikati hivyo.
Naweza kukusaidia kurarua karatasi ya hii seedling.
Hii unachukua unararua hapa kwa laini hivi. Ukirarua kwa laini hivi unatoa. Ngoja. Unashika hivi.
Oh, ninaona nilikuwa nachunga hisi.
Unatoa, unabakisha hivi. Si unaona mizizi?
Aha.
Sasa mizizi hivi.
Aha.
Sasa ndio utakuja.
Haya.
Unakuja, unachimbua kidogo, unaweka chini hivi.
Unaweka hizi mchanga ama unaleta ile top?
Sasa hii ni subsoil, topsoil ndio hii.
Aha.
Sasa hii itarudisha hivi.
Hii. Ah.
Unarudisha hivyo.
Na sasa shimo imejaa.
Lakini wakati unakuja unasidiria hivi. Sababu mizizi haipendi air.
Ah. Sasa lazima ikuwe ngumu, ikuwe compact.
Compact.
Haya.
Alafu baadaye kama ni wakati hakuna mvua, unachukua maji yako unanyunyuzia. Sasa
Ah, hata naweza kukusaidia hiyo.
karibu.
So niweke huku kando kando mpaka juu.
Kando kando mpaka juu hapo katikati, sababu mizizi yake haijaenda bali iko karibu pahali ilikuwa.
Hii imetosha.
Hiyo inatosha, lakini ukiwa na maji mingi unaweka hiyo ndoo mzima.
Ah. Ah, basi naweza malizia.
Maliza, sababu maji iko kwa wingi.
Wow. Sasa Kinyanjui, venye tumepanda hivi, itachukua muda gani kabla ianze kutoa fruits?
3 years.
3 years.
Miaka 3 inaanza kuzaa moja moja, tano tano hivi, lakini commercially inaanza miaka 5.
Aha. Aha. Sasa vile naona hii yenye tumepanda ilikuwa grafted, sio? Sasa juu umekuwa mashuhuri wa kugraft, tuonyeshe venye kugraft.
Karibu, namuonyesha.
Okay, twende.
Nitakuonyesha.
Naona uko na nursery hapa.
Hapa niko na nursery ndio hapa, na hata tumepata mbegu ile nilikata pale.
Aha. Ah. Hii ni ile unaita Zion.
Sasa hii ni Zion, nimekata kutoka kwa ile miti, imebadilishwa, ile imekuwa grafted.
Ah, unakatakata hivyo.
Nakata hizi hivi, alafu na hesabu hizi tatu, macho manne, 1 2 3 4. Kwa hivyo hii nitakatia hii ya 5 hivi,
Ah.
alafu nije sasa kwa ile miti nianze kubadilisha, na inabadilishwa namna hii.
Ah, tuketi. Naweza chukua tu hii mtungi. Aha.
Nikija unakata hii pia, unaangalia sehemu ambaye iko size thickness ya hii.
Aha.
Kwa hivyo tunaona ni hapa.
Aha.
Sasa unafanya hivyo, unakatia hapo,
Kwa hivyo unakata kabisa.
unakata kabisa na unachunga pasipe kuwa na uchafu yoyote.
Aha.
Alafu unakuja napanua hivi.
Ah, kwa hivyo unatengeneza nafasi katikati.
Alafu unakuja kwa hii mbegu unakata fast hivyo
Kwa hivyo unakata pande zote.
pande zote.
Ah.
Unakata pande zote. Alafu hii unakuja unapasua, unaweka. Uchunge hapa pasiingie maji na pasiingie udogo. Kuweka hivyo, unachukua karatasi ambayo umekata kutoka kwa manila paper.
Kwa hivyo unaweza tumia karatasi yoyote, nylon yoyote.
Ni ya nylon, lakini isiwe na chafu au isiwe na chumvi, isiwe na uchafu yoyote kutoka na chini. Ukiwa umekasa, and that's it.
Sasa tuingoje imee.
Ikue. Within 2 weeks itaanza, itaagusha nini hii, alafu ianze kutoa macho hapo.
Aha. Sasa ukisema macho, macho ni?
Suit kama zile ziko pale.
Aha.
We have grafted now.
Ah, thank you so much, Kinyanjui. You've seen that. Very easy, effortlessly done. Yeah? The grafting is so effortless. Now, I hope you've had your pen and paper. And now we're going to the favorite part of the show, harvesting and eating. Twende Kinyanjui. Mutua, utanirushia moja. Ingine. Na ni mzito. Ha, ya mwisho. Wow. That one almost blowed me down. This is how you normally harvest, ama kuna njia ingine ya kuharvest?
Shadrack, nipe hiyo machine. Hiyo machine.
This is not for the faint-hearted, I swear. It's so heavy. So unaekelea tu juu. Ninashika wapi?
Unashika hapo, alafu ukitaka iende juu una adjust.
Ah. Okay. So kama nataka kuharvest ile ni mrefu sana.
Iko ready.
Mimi ni mfupi.
Harvest hii.
Hapo.
Una harvest kulingana na uzito wa matunda
Aha. Ah, hapo sawa, nimekamata. Aha.
na strength yako ya kuhold machine ikiwa juu.
Hii, acha kwanza ni deliver hii moja. I've just delivered this to this machine.
Rinda, tunda hili huwezi chuna, huwezi vuna ikiwa imeiva. Sababu ukivuna kama imeiva, ikienda kuweka kwa container inakuwa uji. Kwa hivyo huwaga ina harvestiwa ikiwa bichi namna hiyo. Na ni kuenda kuweka tu mahali popote, ukimaliza kama siku mbili siku tatu ishaiva, ni kupasua tu vile nilikuonyesha.
Kinyanjui, unaweza tuambia kama hii biashara ya custard apples iko na faida?
Kabisa. Hii biashara ya ukulima inaniletea faida kabisa. Sababu isipokuwa ni hii singekuwa hapa. Na ninaifurahia sababu inaniletea malipo ambaye ningepata wakati nilikuwa nimeajiriwa.
Kama hii sasa yenye umeshika ni shilingi ngapi na unauza wapi?
Kama hii inaenda kama kilo 2. Na soko yangu nimebahatika kupata oda ya kupeleka Arab Emirates, Saudia, Kuwait na Qatar na Dubai.
Na bei yake?
Bei yake saa hii haijakuwa mzuri, imekuwa 60-70 per kg.
Tuambie kwa pesa yenye uliekesha ukianza hii biashara na matokeo yenye unapata saa hii, returns on investment na capital, unaona aje? Ni biashara imefanya vizuri?
Si kuweka pesa mingi sababu ni ile nilifunzwa na baba yangu. Kwa hivyo capital ile niliweka ni kidogo, lakini returns ni mzuri.
Kata. Iko ndani. Ooh, free delivery. Wow, this is quite easy. Thank you so much. Thank you so much for today and for allowing us into your farm.
Karibu, welcome. Asante sana Linda sababu ya kuja na nimefurahia show yenu. Karibu. Na hapa Murang'a tunafanya kazi ya kulima na tunaambia watu walime, kilimo biashara itawasaidia.
We truly appreciate as Team Kilimo. Wow, have you seen that? First, I told you this fetches premium prices. And I've told you all the secrets. Kinyanjui has shown you everything from planting to grafting and how to harvest as well. Yeah? So today we truly appreciate for you being part of the show. It has been quite an insightful show. So my name is Linda Koskei. See you again next Friday, same time.